Masuala yao kuhusiana na wao wote. Kumbuka ni waundaji wa maudhui ama ukipenda content creators. Na basi wako mitandaoni, mnaweza kuwafuata kwenye njia pia ya TikTok. Watatueleza mengi zaidi, lakini kumbuka kwamba nitakuwa nikiwahusisha. Tuna baba, tuna mama, tuna first born, second born, third born, tuna mwingine ambaye hayuko kwa sasa, lakini watatueleza mengi zaidi. Karibuni sana kwenye runinga ya TV47. Sana sana baba mzazi, unajua nikikuangalia hivi tu nakumbuka nyumbani kwetu, babangu akisema mbona unanichezea? Labda when I was so, mimi nilikuwa yule mtoto anachezea chezea sana mama, let me say mama. So it reminds me of way back nikiwa nyumbani, wakati ambapo nilikuwa chini ya wazazi wangu. What really happened mzee, ukaamua familia yangu nitafanya nao content creation, na labda safari yenu kama The Zillas Family? Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, wanaofahamika kama The Zillas Family kwenye TikTok, na pia watatueleza kwenye tovuti nyingine gani. Mlifikiriaje mkaamua ni kuingia kama familia, labda wewe kama kiongozi na mkuu wa hiyo nyumba?
Kwanza ningependa kuwasalimu
Ehe.
wote ambao wanaotufuata na wale ambao huenda ikawa kwa saizi wako pamoja nasi.
Mhm. Mhm.
Salamu zetu ama salamu zangu pamoja na family
Ehe.
ziwafikie.
Naam.
Ni furaha sana kwa sababu ya kuweza kufanya jambo kama hili na familia yako.
Mhm. Ehe.
Si jambo rahisi, hasa kwa wazazi wale ambao walio na maadili.
Ehe. Ehe. Mm.
Wende kawa wanasema mtoto asinichezee, kila saa unakaa na kiboko ya kuadhibu mtoto.
Ehe. Mhm.
Mwanao umemzaa, lakini anakuwa ni mwana wa kukuokopa.
Mhm. Mhm.
Yaani anakuokopa kwa sababu wewe ni mtu,
Mhm.
wende kawa kila saa hutaki mchezo.
Mhm.
Lakini mimi kilichonifanya nikaweza kuwa nicheza na wanangu, maana mimi mwenyewe malezi yangu ilikuwa ya shida,
Mhm. Aha.
wala sikujua ya kwamba nitakuja kuwa na familia.
Mhm.
Na kulelewa vile nimelelewa, ikanibidi nikawa na familia yangu. Nikasema, nilikuwa natamani, nikasema kama naweza nikawa na family, mimi kulingana na vile nimepitia singeliweza kutesa mwanangu jinsi vile mimi nimeteswa.
Aha. Mhm.
La kwanza, mimi niliwachwa na baba na mama nikiwa mdogo.
Mhm.
So nilikuwa katika hali ya shida na matatizo.
Mhm.
Masomo yangu ilitatisika.
Mhm.
Sasa nilikuwa labda lazima nichunge ng'ombe wenzangu wakienda shule wa manyumba wa pale ninaishi, mimi nikiwa ndio naosha nini na nini, lakini Mungu akanipa ujasiri.
Mhm. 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 Mhm.
So nilikuwa hata mimi katika maisha yangu nilikuwa nafikiria kwamba sitakuja kuoa
Mhm.
na wala sitakuja kuwa na family, kwa sababu niliona kama mimi nimeshamalizika.
Ehe. Aha.
So hata mimi kufika Nairobi sikuja na mtu. Mimi nilipanda gari moshi tu, nilipandia gari Eldoret, nikakuja mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nikasikia kuna ango yangu anaitwa Obomba, yani majina ya Bukusu huko. Sasa nilipompata yeye hakuniambia jambo lolote, yeye aliniambia karibu.
Ehe. Mhm.
Sasa bila alivyonikaribisha mimi tulienda naye akanipeleka kwa baa
Mhm.
tukanywa, lakini alipoona ni mimi kwa sababu nimechoka sijakula, tukanywa, alafu aliniwacha hapo tu. Mimi nilitembea kivyangu, nikaenda nikatembea huko Ngara, nikaenda. So nikafika pale Mathare Barracks, nikapigwa na nikafukuzwa. Sasa nikawa ninalandalanda kuishi, kulala hivyo, nalala kwa maisha magumu sana.
Maisha magumu yani. Mhm.
So kwa ufupi ni kwamba sikuwa nikarokotwa tu na mtu, nimefura, nimevimba mwili.
Mhm.
So nikaoneshwa hapa ndipo utafanya, hapo ndipo utafanya. So nikiangalia usiku kuna nyumba ambao mbuzi zinalala. Sasa mimi naingilia kwa dirisha, naenda nalala.
Unalala kule. Aha. Haya mashida ama matatizo na madhila yote yalikufanya upende kuwa.
Hii malenge, kuna malenge nilikuwa najificha kwa malenge.
Mhm.
Imepaa hivi, imepanda kwa nyumba, hizo mbuzi ziko ndani.
Aha.
Sasa mimi naenda najificha hapo, alafu ndio nipate nafasi huwa usiku, alafu nifungue hiyo dirisha niingie.
Mhm. Mm.
Sasa kuna wakati mvua ilinyesha,
Mhm.
nikaingia kwa hiyo nyumba, kitambo usingizi nishike na nimenyeshewa.
Samahani. Mhm.
Sasa nikalala. Walipokuja kufungulia mbuzi walinipata nimelala. Sasa mimi nilipikwa kama mwizi.
Na mzee, how does it feel kufanya content na watoto wako na mke wako? Kwanza kwa ufupi sana.
Ndipo sasa huyu nilipompata nikaona hakuna namna nyingine, nimepata mwenzangu anayojua shida.
Ehe.
Sasa tukapendana.
Na mkaanza content. Nitarejea kwako mzee, maana wewe ni mkuu wa nyumba hiyo, lakini nije kwa mamangu hapa, labda kwanza kufanya content na familia yako, how does it make you feel na ilianza vipi, labda kwa ufupi?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu.
Na utupe majina kwa ajili ya mtazamaji.
Jina langu naitwa Elfastina John Wekesa.
Mhm. Mhm.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Mhm.
Mpaka mahali tumeanzia, mahali tumefika hivi na watoto wangu ni kwa sababu niliona napotazama wazazi wengine hapa nje,
Mhm. Mhm. Mhm.
naona wazazi wanakuwa ni wakali sana kwa watoto wao, hawapendi mtoto awachezee.
Mhm.
So ukitaka ndo uwe karibu na mtoto wako, ndo mtoto pia akitaka kufanya kitu akuambie, kwa rafiki kwanza na yeye ndo atakuwa anakuambia shida zake, kila kitu anakuambia.
Mhm.
So niliona vile tunashirikiana na wao hivi, mimi ilinipendeza na nikaguswa. Nikasema kwa sababu ni hivi ni watoto ndo tuwafundishe maadili mema. Ndio pia wale wanaotutazama waangalie waseme kama watoto wanaweza wakawa hivi, nitaweza nikafanyaje mtoto wangu pia na mimi awe kama. Sio kazi rahisi, ni vigumu, lakini lazima tukubali kwa sababu ni watoto wetu.
Mhm. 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 Yaani kifungua mimba hapa ni yule
Hapana.
na, kuna mwingine, lakini nitakuja kwako maana nataka kwenda kwa laini.
Ayo.
Uniambie wewe kama mwana katika hii familia kufanya content creation na wazazi wako na brother zako, how does it make you feel?
Kwanza nitaanza na majina.
Ndio.
Naitwa Moses Wekesa, Zila second born.
Mhm.
So mi imenibamba mbaya. Siwezi kudanganya. Na imenibamba nikiona mzae hapo anacheka at his age, mi hufurahi kwa sababu najua hiyo age haikuangi mchezo kufikisha.
Mm. Mhm. Mhm.
So kuliko akae amenyamaza stress nini vitu kama hizo, heri nimchekeshe nione akicheka.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Inanibamba mbaya.
Na pia ongezewe maisha.
Aongezewe maisha pia.
Ehe.
Yeah.
Ehe, nije kwako. How does it make you feel as the son of this family?
Nianze na majina.
Naam.
Kwa majina naitwa Joshua Wekesa ya Amazila kwenye mtandao.
Mhm. Aha. Mhm.
Kufanya content na my parents na feel like okay, ni kitu poa kwa sababu na make anakuwa happy, like akili yake ni ile time ya kufikiria vitu mingi zinamsumbua, na plus inafanya tuna bond na wazazi.
Mhm. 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 Ah.
Yeah, na plus haikuwa ikuwe content because ni kitu ime happen kwa familia yetu, tunakuwaga hivyo 24/7, so it's not for the camera or something.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
Yeah,
It just comes naturally.
ni kitu inakuwaga, so ili happen tu.
Ah, good. Lastly, tueleze how do you feel, especially being the last born, na hapa kuna watu ambao you're looking up to, kufanya content nao inakufanya ufeel aje?
Ntaanza na majina.
Mhm.
Naitwa Muti Wekesa.
Mhm.
Mi hufurahi tukitengeneza hizi content cause pia tunakuja close na wazazi.
Mhm.
So hatuwaogopi, plus ukifeel kuwaambia kitu it's better.
Mhm.
So hauogopi, hauna uoga yoyote.
So ina is a new relationship kati yenu na the parents.
Yeah. Naam. Yes.
Mzee, kwa ufupi sana nieleze who came up with this idea labda. Na the Zilla, who are the Zilla ni kina nani hasa?
Zila ni jina limekuja kwa sababu tuliona linapendeza.
Mhm.
Kuna mmoja Ambao hakukuwa.
Ndio.
Huyo ndiye alikuwa anaitwa Zillas.
Oh.
So tulipoona ni mwimbaji, mtu wa gospel na anaimba, lakini vile unavyojua shetani naye pia hapendezwi na kila mtu. So kidogo mambo yake imeepa kidogo, lakini tuko naye. So hilo jina tulipoona ndiye imegrow sana, tukaona tulitumie.
Na wakati mnaunda content, is it that amesema kwamba it comes naturally, lakini mpangilio wenu ni kana kwamba they joke around na kisha nyinyi mnakuwa the wazazi ambao ni wakali sana. Is it that huwa mnajipanga kwanza ama kwanza, how does it go? Kwa ufupi labda kabla nije kwa mama.
Ni vile unaweza kuangalia unasema ya kwamba huyo mtoto anataka kupasua kikombe. Na unaona ya kwamba anaenda kupasua.
Sasa ukweli sasa unakuwa mkali hapo hapo.
Sasa huyo
Huyu ndo.
yeah. Sasa akienda kupasua kikombe unamkataza, anaanza shughuli zake.
Mwanza.
Sasa hiyo nini inaanzia hapo.
Hivyo.
Yeah.
Good.
Mama, nije kwako kidogo, labda mlijuaje ama ulijuaje you had that thing in you? Kwa sababu ni kama kuact tu, content creation ni kama kuact, and vile ambavyo una act it's too natural, ni wazazi tu wa kawaida ambao hufanya hivyo. Ulijuaje you can do this labda?
Kwa kweli mimi ni kujua kwamba naweza nikafanya hivi. Hivyo ndo nakuaga tu siku zote.
Oh, naturally.
Yeah.
Unawarushia
Yaani hivyo tunaambia ni nini tu.
vikombe, sahani, ehe.
Na wakawa wanafurahia.
Na wakawa nawaambia ni nini nyie? Tokeni hapa mbele hivyo. Yaani hivyo tu ndo tunakuaga tu vile unaona tu hivyo tumebond tu hivyo hivyo Na maisha inaendelea.
Na maisha inaendelea.
Yeah.
Kuna content ambayo niliweza kuwatch, I think mwelekezi wangu atatuchezea pale wakati nakuja kwako. Ndio umesema kwamba inawa bring closer to your parents, na pia una feel anything that you have to say to your parents apart from isikuwe ni yenye unawakosea heshima. Do you think this is, kuna wale wanasema kwamba baadhi ya wana wanakosea heshima wazazi wao wakati ambapo they are too close, na wamezoea labda baba akiingia nyumbani kuguruma kwake, nyinyi wote mna sit tall na mnamsikiza. How do you feel about such kind of a family?
Mi naweza sema usiogope mzazi. Mi naweza sema usiogope mzazi. Because okay, ukiogopa mzazi hauko close na yeye, kitu ya kwanza. Na ukiwa close na yeye, of course haumuogopi. So ukiogopa mzazi, hauwezi mwambia vitu. Hiyo ni kitu ya kwanza, huwezi mwambia vitu.
Yote unaambia wazazi wako kila kitu, kila kitu, niko na girlfriend, ninafanya is there. Tueleze.
Okay, kuna zile unaweza mwambia.
Na kuna zile ambazo unapima.
Kuna zile anajua na kuna zile ni zako tu.
Mzazi, do you feel that these are some of the ninis ambazo mnahitaji, labda you look forward to them telling you?
Yeah.
Mnatamani sana muambiwe vitu kama hizo.
Watu waambie.
Kabla nije kwako, niruhusu tuweze kutazama clip moja pale ambapo mwelekezi wangu atakuwa akituwekea, muweze kutuambia kabla labda muweze kucheza hiyo content ama muweze ku act your content, what came into your mind, that is even after tunangoja your clip, nitakuja kwako kidogo nieleze, labda it's not ready. Aya, wacha tutazame.
Selling my family's TV gone wrong.
Ni piamu.
Hiyo iko sawa.
Ni piamu.
Atilinda tena wewe unataka
Hebu kidogo nakupigia.
Ni nini wewe?
nini? Wewe unaona linda jamii.
Ni nini wewe?
Kiasi kiasi niko na
Linda jamii bwana.
Kuna nini? Unaangalia nini hapo?
Ah, wewe cheki hapa nani.
Unaangalia taarifa jamani, Mungu wangu.
Ah, cheki huyu msichana acha ufala
Nini tunalinda jamii
Ni nini
wewe.
bwana.
sasa?
Hello Jonte, nimepata mtulia.
Mjinga. Hebu toka hapa nikuue wewe.
Acha ufalanga wewe.
Tulia. Niko na mstiri,
Wewe acha upeleka
Sawa.
natafutia do.
doa, acha ufala wewe, vitu zingine pelekanga
Natafutia do.
Wewe, toka hapa mjinga wewe.
ujinga huko wewe.
Unaona linda jamii.
Unawacha ufala.
Wewe umeona hiyo?
Natafuta pesa walai.
Pesa ya nini wewe?
Sasa gani? Nani anatafuta
Acha ufala.
Pesa ya nini?
pesa?
Acha ujinga wewe.
Toka hapa mjinga.
Nalinda pesa gani?
Unakuanga na adabu. Kichwa chako ni mzuri wewe, una adabu wewe.
Kinga wewe. Wewe unaona?
Sasa niko off ndakuvuruga wewe.
Unaona linda jamii sasa.
Nataka tu TV.
Peleka peleka hapa.
Hivi acha
Chapa na kikombe wewe.
Nitakuvunja vunja wewe kichwa yako kubwa.
tulieni nyinyi, tulieni. Sitakupiga wewe saa hii mimi. Hiyo ujinga upeleke huko.
Mweka nani? Kwanza
Wewe weka hiyo kipindi ya Linda Jamii bwana.
Pia msinipeleke mbio. Mjiwekee pia nyinyi.
Imebako.
Sasa
Ndio nini na nyie? Wewe na wewe ni kama kondoo.
Wako na mwili na nywele.
Ni nini umeenda wapi sasa? Wewe mko na yeye.
Sema hata hujui kuweka hiyo nini? Hujui kuweka hiyo.
My family.
Tulia, wewe hujui kucheza PS, tulia mama acheze PS.
Nani? Wewe.
Kuja, kuja. Unachapa aje bao? Come. Unachapa aje bao?
Sasa mumeleta hii mchezo hapa mama yenu asipite. Chakula imeiva.
Nimefunga bao mzee.
Piga mtu
Utanifunga sasa.
Next ni wewe mzae.
Wewe kula makofi.
Next ni wewe.
Mzee, kuja.
Fanya nini?
Acha nicheze na mzee.
Wewe, nasikia njaa.
Nitakufunga.
Nasikia njaa.
Na wewe ni nini?
Sitakula.
Nimefunga bao.
Endelea game, endelea.
Nimefunga bao.
Endelea, endelea game.
Game ni boy. Sasa wewe na unaniconfuse.
You're the main character. Tell us something about your clip.
Hiyo video ya kuuza TV. So my dad, hiyo siku kulikuwa kumetulia kwa nyumba. Wanawatch TV wote. So mimi ile design nimeboeka sana. Umeona? Nikaona juu focus yao kwa TV, acha nichokoze kwa kitu amefocus nayo sana. Umeona? So I had to call my friend kwa call. Sawa, nikamwambia ni aje, nataka ni prank my dad. So stay kwa call nikiconverse na wewe. Umeona? So hadi huyu alikuwa ana watch news na ni si kawaida. Leo mwili like si kawaida tumezoea tunachokoza naye sana hizo matime, eh. But alikuwa ana watch news. So nikaficha kamera, nikakuja nikachukua, nikapita hapo nikisema Jonte and stuff. Ilikuwa ngumu.
So ilikuwa you were pranking them.
Yeah, I was pranking them. Yeah, Walichukulia serious kidogo nilale nje.
Na wakachukulia serious.
Ilikuwa nilale nje.
Nimemwona brother yako mkubwa. Brother yako ni kulinda. Is it that kabla nirudi kwako, you are the big brother, the second born of this family. Nimekuona pale ukiwa umesimama kidete una guard TV yenu isiweze kwenda. Tell us something about vile uli behave that day, bearing in mind it was a prank.
Okay, first of all, mi nilikuwa nangojea movie ya DJ Afro next. So
ikawa hakuna.
Akazima TV.
So nilikuwa nangojea next. Sasa hata nilikuwa nimetoka gym mapema niione. So huyu sijui alitokea wapi from nowhere. Hata nilikuwa nangojea mzae aende alale ni watch your movie. So vile ili happen, huyu alikuja tu, alikuwa anataka kuuza TV. Na hiyo ndio siku nilikuwa nangoja hiyo movie nione, niende nipige kelele kwa gym, unaona? So alikuwa amenikatisia mbaya. Before nigundue ilikuwa prank, ilikuwa tu kidogo ni shike shike kiasi.
Gusa gusa. Kushawahi fanyika prank ambayo ilienda way too beyond?
Ukiwa inaenda way too beyond inabidi una
How do you do?
Inabidi unaambia
Kama yeye umesema mimi nahitaji tu TV.
Nahitaji TV. Sasa unaona walinifuata. Ikabidi nikamwambia ajuve alinifuata akamkuja kuongea. So nikamwambia bro ni prank, umecheki. Yeah, sasa ikabidi to cut, but kuna zingine zinafanyikaga juu unajua they don't know, hawajuangi na prank. Sawa, juu ni kitu iko very random.
Ndio tumeona madhe na pilo zake.
Like ni kitu iko random. So yeye anajua like na chokoza kwa chokoza.
Yes. Great. Kabla niweze kurejea hapa tuchukue mapumziko mafupi mpenzi mtazamaji, lakini nazidi kuwashirikisha wale ambao ni the Zillas Family, ambapo kama nilivyokueleza ni waundaji wa maudhui ama ukipenda content creators papa hapa kwenye runinga TV47, wanatueleza mengi kuhusiana na kile ambacho wanafanya kama familia. Hivyo basi usiondoke, maana tutakuwa tukirejea baada ya muda usiokuwa mrefu. You guys are fun.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini keromeka kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man-child.
Amazing.
Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that. Thought my
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na mahojiano na The Zillas Family. Kama nilivyokueleza, wako hapa kwenye runinga TV47 kuweza tu kutueleza jinsi ambavyo kama familia wanafanya kuunda maudhui pale kwenye njia ya TikTok. Watatueleza mengi, maana tunao hapa familia mzima kutoka baba na wana na mke. Hivyo basi nirejee na wewe babangu uweze kunieleza watu huku nje wanakuambiaje. Have you had wale watu ambao wanasema kwamba labda kile ambacho unafanya labda ni Gen Z ambao wanafanya? Kuna mtu ambaye amekudiscourage in one way or another?
Sijaona mtu labda pengine anasema nafanya vibaya. Na sijaona mtu, labda kuna wao, lakini hakuna mtu ameniface akanieleza ya kwamba jinsi vile unavyofanya na watoto. Naona kila mtu anapongeza tu. Na ananiuliza, je, watoto wako hao ni watoto wako, unafurugana na wao kila siku? Shida wa ni nini? We ndio unafanya, we ndio unafurugana na watoto kila siku. Tunapoangalia tunaona, nawaambia ni jibu langu ni kwamba hiyo ni jamii, si watoto wa kwangu peke yake. We labda kama una wa kwako amfanye hivyo, ndio mwanzishie ili iwe jambo la kurudisha jamii katika muungano wa pamoja. So wamama wananiuliza, na hawa watoto uliwalea namna gani? Maana watoto wengi wanaokopa wazazi, na wazazi wengi hawataki watoto wawachezee. Mbona? Sasa ni kuwaelekeza. Hata pamoja na hayo, ninakuwa na funzo la kusema kwamba mwana ni mama na baba. Na nashukuru sana hata pia tukawa na Uhuru Kenyatta alipokuwa katika uongozi alileta jambo la kusema kwamba linda mama.
Linda mama.
Na kulinda mama naona pia inafanya mama analinda jamii. Na nashukuru sana mke wangu kwa sababu mimi, wacha tuseme, tangu tuoane nilimkusa tu kofi mara moja.
Lakini
miaka yote hii ambao tumekaa sijawahi
Mzae.
ameliweka wazi.
Mzae kweli.
sijawahi kukosana. Kukosana tunakosana, lakini kusema nimempiga, nampiga na mdomo, lakini naye anajua huyu mzee tulipokutana tulikuwa vijana, huyu kijana hataki mchezo, anajua njia zangu asikanyage, na mimi najua zake.
Lakini hujai. Ndio.
Lakini kwa saa hizi vile tuko
Na watoto ume
hawa ilikuwa nikiwakisha mmoja inakuwa ni ushuhuda
Kwa hiyo boma
ya kwamba unakumbuka, mimi sitaki baba nifanye vile alikufanya wewe. Sasa ikawa ni hiyo ni ulezi ndani, sijawapiga sana. Ule mtu alipikitia kiboko Ni mmoja tu.
Zila.
Lakini si sana. Maana ilikuwa nikisema huyu ndio sasa leo nitamkamata, nakumbuka sikuwa na mtoto.
Aha.
Na anaponiona naingia anasema kuna simba imekuja. Si kwa sababu ya vimbo, kama ni kofi moja watu wote wanaumia.
So, kwa hivyo wanakuwa ni kielelezo.
Hiki ni kielelezo.
Aha.
Kwa hivyo tukavumiliana hivyo mpaka saa hizi wakawa ni watu wazima.
Wazima.
Yes.
Mama, nije kwako, wamama pale nje wanasema vipi wakati ambapo wana watch content zenu na familia mzima, na imekuwaje labda kwenye content zenu kama familia?
Kwa kweli huko nje wamama wanafurahia, wananiambia nakaaje na vijana kama hawa kwa nyumba kwa sababu ni watoto wakubwa.
Ehe. Aha. Ehe. Ehe.
Nawaambia mtoto jinsi umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio.
Na kwa sababu ni wangu na wananijua, sio watoto wabaya.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa kweli wananiambia mama, umejaribu sana, tunatamani hata tungekuwa basi hapo kwako.
Mhm.
Nawaambia hata ninyi mkiwa karibu na watoto nafikiri kila kitu kitaenda tu sawa.
Mhm.
So mimi wanafurahia sana, maana sijaona ambaye ameongea vibaya ama nini. Wananipongeza tu, mama unafanya vizuri sana kwa kweli na watoto wako.
Mhm.
Namwambia hivyo ndio inastahili.
Mhm. Na ningependa pia nitarejea kwenu mweze kunieleza lengo ni lipi, target yenu ni kufikia wapi. Lakini wacha tuende na wewe uweze kunieleza maGen Z pale nje wanasemaje, nyi mbona must you involve your parents in all this? Unajua venye Gen Z wanasema. Umepatana na hilo?
Like most of them wanafurahi, wanasema like they wish wangekuwa na parents kama wetu.
Oh. Aha.
So wanafurahia sana.
Aha.
No negative things, they're just positive.
Aha.
Hata ukipatana na mtu kwa barabara anakuambia mbona unasumbua mzae, but I wish ningekuwa na mzae kama wako.
Aha.
So like yeah, ni hivyo tu.
Kwa hivyo huku nje through hiyo content wanawajua.
Watu wanatujua.
Aha. Hata mkitembea mkikuja kwenye runinga TV47.
Salamu ni mingi.
Salamu ni nyingi barabarani. Mabeshte wako labda na people of your age wanasema vipi kuhusiana na vile ambavyo mnafanya with your parents?
So far so good. I think sijapata any issues kwa nini, but obvious tu kwa comment section si kila mtu ana, yeah, so kuna wale tu wanaongea vitu, but majority wanafurahi because wanaona tuna engage na our parents, na kuna wenye okay, nikipitia comment section kuna wenye anasema their dad was like my dad, yeah, but suddenly akapass away, so namkumbusha like a lot of things more.
Disparagement. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Yeah, so I think si iko poa, si mbaya.
Mhm. This is something you want to do entirely.
Yeah. Kweli.
Na nitataka kujua iwapo kuna kakitu ambako kako kwenye content hii ambayo mnafanya, lakini nije kwa the big brother hapo. Nakuita big brother kwa sasa maana wewe ndio uko hapo. Kuna wale age mates wako wanasema na huyu jamaa jameni bado anafanya content nyumbani. Nyumbani. Umepatana na vitu kama hizo?
Yeah, patana nazo.
Mhm. Mhm.
Wengine wananiambia nilichagulia wazazi.
Ehe.
Nimejichagulia wazazi. So okay, for me I don't stay with them. Huwa siishi na wao.
Ndio.
Naishi peke yangu.
Mhm.
So mi huenda kuwatembelea.
Ah.
Kila wakati naenda kuwatembelea napata visanga ziko huko.
Oh.
So najipata niko ndani.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Inakuanga hivyo.
Ehe. How do you tackle watu wenye labda kwa comment section, vile amesema si kila mtu kwa comment section anaongea positive things?
Mi kwangu ni furaha.
Ah.
Kwangu ni furaha.
Ehe.
Unajua inanijenga. Najua tunafuatiliwa na watu wengi.
Ehe.
Yeah.
Mkitoka huko nje watu wanawatambua, these are the Zillas.
Mbaya sana.
Ehe. So content imekuwaje? Is it something that you want to do entirely ama utasema vipi?
Yeah.
Mhm.
Ni kitu iko kwa damu, imenibamba sana.
Ah. Ehe.
Hiyo life ya content inanibamba.
Ehe.
Haswa hii ya Zillas Family venye tuko inanibamba sana.
Mhm. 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 So hakuna mtu hapa ambaye ameamua labda kufanya content peke yake. Somewhere nyi wote mnafanya kama the Zillah family.
Yeah.
Hakuna yule ambaye amesema kwamba nitafanya content peke yangu.
Kuna.
Now as the big brother, kabla nije kwa daddy, how is the reception like and also is it giving something ama for now mna chill?
Sema tuweke wazi. Aongee.
Okay, for me naweza sema kuna vile unapata tukiwa live kuna wale wako na roho poa, wanatuambia tuwekee namba hapo tusukumie mzae kitu kama hizo, inakuanga hivyo.
Good.
Yeah.
Acha nije kwake, what would you say in regards to your reception and doing content? Is it something, umesema ni something that you look forward to doing every other time if possible?
Yeah.
Does it have something? Has it helped you in one way or another?
Yeah, imenisaidia because kuna well wishers. Kuna mtu anasema like mzae akunywe soda.
Oh.
Unaona, mama apate, like, inasaidia pia. Yeah.
So it's something good.
Yeah, iko poa.
Baba, amesema kwamba kuna wale ambao wana appreciate na labda inawapa kakitu. Utasema nini kuhusiana na earning or getting something out of what you do?
Mimi langu ni kushukuru kwa sababu si rahisi mtu kusema nitafanya, wacha nione mzee, nataka nimfanyie kitu. Yeah, tunashukuru sana, si mara ya kwanza na hata wengine si Kenya peke yake, hata huko ng'ambo. Na tunajua ya kwamba Mungu ana upendo na sisi hatufanyi kivyetu. Mungu anatupenda kwa sababu unakuta mtu anakuwa anasema hebu ulize mzee anataka soda ya pesa ngapi? Uliza mzee anataka kula nini? Unapomwambia ya kwamba soda, unakunywa soda gani? Unapomwambia Krest ama Fanta, unakuta ameleta Fanta kama 10. So tunashukuru kwa vile mimi nawachukua kuwa wote ni wanangu. Maana si kuna watu wana vipindi vingi lakini hawana ushuhuda kati ya hizo vipindi wanaovifanya. Lakini mimi nashukuru pamoja na hata wanangu wanapofanyiwa kitu unakuta hata wafanyiwe nje, unakuta wanakuja wanasema, mzae, kuna kitu tuliambiwa tukupatie. So si walavi.
Wanafikisha.
Wanafikisha. Yeah.
Kuna kitu mama lazima uliwahi patiwa na kitu ama kuna mtu amekula kitu ambacho
Wanipatiaga.
Kuna wakati ambao upo mshaifika somewhere ukafeel as if utakata tamaa, like you don't want this anymore, unasikia ni kana kwamba unachoka along the way, maybe ushawahi sikia kama you cannot do it?
Hapana.
Kumaanisha nyinyi your journey has been so smooth.
Yeah, yes.
Good. Tuwatch clip nyingine pale tuweze kuona another clip ya The Zillas Family ambapo wana nyingi tu, unaweza watembelea kwenye TikTok, pia watatueleza njia zingine ambazo tunaweza wapata. Tupate hiyo clip.
Kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Wivu ndio adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani hizi ndizo saa za kwenda shamba. Mzae, kili wa mali, nipe pesa yangu bana, beti imeisha. Mzae. Oi.
Mzae, mlisema kikombe tu ni hii. Kikombe tu ni hii.
Nipe pesa yangu, mimi niende shughuli zangu bana.
Kikombe tu ni hii.
Za kufanya mzae.
Kikombe tu ni hii.
Kwani hizi ndizo saa za kwenda shamba. Hata wewe babangu, amka kumekucha. Kamata jembe na panga, twende shamba. Beba, beba.
We did this to our dad. Then this happened.
Unazimika unawaka, unazimika unawaka, unazimika unawaka.
Shida?
Shida ni gani?
Shida ni
Cheki suti, mzee unakaa fiti.
Unajua, acha nikwambie kijana. Unacheza lakini hamjui yule mtu mnacheza. Hii taa peke yake hamwezi kuafford kuinunua. Sawa? Hii mambo mnaniambia hapa ati nasimbika inawaka, nasimbika inawaka. Ukichoma hii mtakuwa mmenichoma.
Mzee ni taa.
Maana mimi ndio nitapika mkono kwa mfuko niende ninunue. Nyinyi wenyewe mnasema ati nasimbika inawaka. Fanya hivi. Mnatoka ama nitoke nanyi?
Mzee uko smart.
Mnatoka ama nitoke na nyinyi?
Mzee anakaa smart.
Na sitawapembeleza mwanyo.
Nyamaza, mnasumbua.
Mimi sitaki mtu kuniambia hapa ati sijui nini.
Nyinyi ni wachinga. No, kuna ile ambayo wewe unachezea mzae sana.
Yeah.
Ni kikombe, what was happening hapo?
Ilikuwa game ya Arsenal. Ya ilikuwa walikuwa wanapiga wanashinda ya. Yeah, ilikuwa Champions.
Champions League.
Walishindwa. So my dad alikuwa amejihype.
Ana support Arsenal.
Arsenal, of course. So my dad alikuwa amejihype. Nikamwambia, unajua sasa mi na support Man City. Yeah, so I think timu zote dunia mzima zilikuwa against Arsenal because walishinda kikombe moja ikakuwa kelele kila mahali. Wako town, wako wapi. So pia my dad alikuwa hivyo kwa nyumba. Amebeba kikombe moja. Tukamwambia ni hii mmechukua masaa. Sawa. So kwa hii game next vitu zilienda vice versa. Niko na mzee after game akachukua simu akafunga akatulia hivi. So mzee hakuamini. Kama kawaida niko na opportunity. Akule stress kidogo. Akafanya stress yake.
Ilikuwa serious.
Hayo ni serious. Nilikuwa na rage bait.
I make content out of that.
Ah, si ndio kazi yangu. Yeah, mzee akakula stress hapo kadhaa. Ikakuwa hivyo. Yeah.
When you're away, do you miss home?
Yes, I do miss home.
Tell me what you miss most, and is it...
Ni, of course, ku make hizo videos, cause pali niko siwezi make hizo videos. So now I miss, yeah, sana sana sana.
Big bro, ukiwa mbali unafeel aje when you cannot see your family and probably, how does it make you feel when you're away? These are the people you miss the most, or?
Yeah.
Are they your best company?
Yeah. Juu mi hata nikiingianga home, tuseme nimeenda kuwatembelea, naanzanga na mzae kumvuruga. Hiyo ni lazima tu.
Mnaonea dad sana no.
Huyo
Chokoza.
So nikiingia kama atakuwa sitting room, nitampata jikoni, anapenda kukula kula. So ndampata huko, huko ndo nitampata.
Kwangu, unajua ni kwangu.
Kwako unakula vile unataka.
So mi huanzanga huko. Nikiona tu hiyo furaha yake, hiyo kicheko manze, mi husikianga fiti. Mi husikianga fiti mbaya.
Good. Naarifiwa kwamba hatuna muda, lakini nitawapa kila mtu sekunde 30, 30 seconds. Tukianzia na baba, tupatie wosia wako wa mwisho dad, na tutarajie nini going forward? Are you going to drop another content maybe leo usiku, lini? Tuambie.
Mimi langu ni kufurahia kwanza kufika hapa. Na kufika hapa si jambo la kawaida. Nafikiri hata mimi pia nimefurahi kuja kuonana na nyinyi.
Good.
Sasa tayari niko customer na niko mteja wenu.
Karibu sana. Karibu sana.
So ninafikiri ni kwamba mambo mengine yafuate. Na kama mtu anaona ya kwamba labda pengine angependa kujiunga na sisi, tuko huru na ako huru kumpokea na kufanya vile anavyohitaji.
Naam. Kumaanisha mnaweza pia mpatia t-shirt kama Zillas.
Hata wewe tutakuletea.
Ah, thank you.
Hata wewe utafaa zira.
Nitakuwa mmoja wa familia.
Maana umeingia ndani yetu.
Shukran.
Si ndio?
Naam.
Yes.
Shukran. Mam, utasema vipi kauli yako ya mwisho na labda tutarajie nini? How does it make you feel kuwa na wana kama hawa, kuwa na bwana kama huyu? Una feel aje?
Mimi nafurahi sana kwa sababu ya kuwa na mzee kama huyu kwa upendo. Ananifanya najisikia nikiwa na furaha na amani. Afu nikiangalia watoto huko wanavyotembea, hata nikiona wakiingia tu najihisi yaani niko poa kabisa. Kwa hivyo nashukuru sana. Mimi kile ninachosema ni kuwaombea tu na kuwaombea wale ambao wanapenda kutuangalia. Sisi ni wazazi, wakiwa na shida tunaweza wakatuambia na tukasaidiana huko tukajengana pia. Yeah.
Good. Na utaendelea kufanya hii content.
Yeah, nitaendelea mpaka mwisho.
Good.
Yes.
Our last one, your parting shot.
Mi naweza sema tutaendelea kufanya content plus banger zingine zinakuja.
Aha.
Banger zingine deadly.
So tutege.
So mtegee YouTube. We are starting a YouTube channel, tutaanza kupost. So
Saa hizi tunawapata wapi hasa TikTok?
Sahi TikTok, Instagram na YouTube kuna account, but bado hatujaanza kupost, but mostly TikTok and Instagram.
Where? Aha. Oh. Oh, good.
Yeah.
Kwako wewe utasema vipi kauli yako ya mwisho and unajifeel aje this night?
Ni kitu naweza sema before hata niwaambie nyinyi, nataka niambie mzae wakuwe tu ready because obvious tu nitawasumbua.
Laini.
Mimi niko siendi mahali
Utasumbua sumbua hiyo
vibaya sana, so mzae weka tu ready.
Utahapo.
Hiyo nyumba labda mnifukuze sasa. Yeah.
bora itakuwa ni content.
Mpaka ifike tena.
Hey.
Yeah.
Okay, that is so good. Big brother, kauli yako?
Na kuwasumbua. Juu nimezoea, hivyo ndio mimi nakuanga kwa family. So lazima zitakuja tu. Juu pia kwa account yangu kuna zile zinakuanga hapo.
On TikTok.
Yeah, TikTok tu bado Zilla second born. Kwa tu hapo bado. So huyu asipomsumbua mimi msumbua pia.
Aha.
Post tu.
La kuna mwingine hapa anasema pia kuna
Kuna huyu pia hapa. So hatuwezi acha, zinakuja hivyo hivyo.
Aya. Tuweke wazi tu wapate wapi? Tuwapate wapi TikTok, mnajiita vipi? Tuambie tu kwenye ambapo tunaweza wapata.
So the big page ni hiyo Zillas Family. Mimi nakuja the second one now. Ukisearch Zillas Family itakuja hiyo the big one. Alafu sasa yangu itakuwa chini yake.
Okay.
Zinafuatana tu hivyo.
Okay. Naam, shukran sana kwa kuweza kufika. Tunatakia kila laheri na muendelee vivyo hivyo na moyo huo huo, na muendelee kuwa kielelezo kwa familia nyingine na zingine nyingi katika taifa la Kenya. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba tumefika tamati mwa kipindi hicho. Iwapo umeweza kufuatilia, tumeweza kufanya mazungumzo na The Zillas Family, ambapo kumbuka kwamba ni familia mzima hapa, baba, mama na wana, ambao wanafanya content ama ukipenda wanaweza kuunda maudhui kwenye njia ya TikTok. Pia wamesema kwamba tunaweza wafuata kwa njia ya YouTube, na wamesema kwamba tutegetege tuweze kupata nyingi zaidi, maana wanafanya hivyo kuweza pia wakilenga kwamba watakuwa wakifunza familia nyingi moja mbili kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kwenye familia. Hivyo basi, shukrani za dhati kwa kuweza kufuatilia runinga ya TV47 na wale wote wameweza kufanikisha, tunasema shukrani za dhati. Nimekuwa wako Chichi Josephine Kariuki, shukran sana na uweze kutegea taarifa nyingine nyingi wakati wa mida ya saa 3. Kwa heri kwa sasa.